Mama yao mzazi, ilikuwaje?
Ndio.
Hebu nihadithie. Ulikuwa umeshaolewa?
Nilikuwepo ndo nilikuwa nimezaa mtoto wa pili.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Huyo mama sisi ilikuwa ni siku ya Jumapili, ilikuwa ni siku ya tarehe 10 mwezi wa 8 2014. Tulishinda hapo nyumbani. Sasa tuliposhinda hapo nyumbani, mimi mwili ulikuwa nasikia baridi, mtoto wangu akawa anaumwa hapo, nikasema lakini mbona tunaumwa wote? Muda wa saa 3 usiku tukapigiwa simu kwamba mama amefariki. Kwenda kule alipokuwa anaishi tukapeleleza, tukaambiwa kwamba amekunywa sumu ya panya. Chanzo ni nini? Chanzo ni watoto wake ndo walomleteleza.
Watoto gani?
Hao hao waliokamatwa jana. Kuna
Hao hao ambao walihusika kwenye kuungua mtoto walifanya nini?
ndio ndo walomleteleza, kwa sababu mama yao alikuwa akiwaambia hata neno wanamrudishia majibu ambayo hayatakiwi. Walikuwa wanaishi na watoto hawa wawili, mmoja ni wa kaka yao, mmoja ni wa huyo wifi yangu ambaye anaitwa Doi. Sasa wale watoto walikuwa wana vichwa vigumu sana, wakiambiwa kitu au wakitumwa hata unga sokoni, wanaenda kununua mandazi wanakula. Sasa wakija kupigwa wanakimbia, wanatoroka, wanaenda kulala kwenye mapagale. Sasa siku moja mama yao akawaambia, je, nendeni mkawatafute hao watoto ambao ni wajukuu zake.
Ambao ni wajukuu zake. Mm.
Ikawa kwamba nenda katafute wewe mwenye uchungu wa baridi. Sasa yule bibi akakasirika, akaona naishi duniani kufanyeje? Na kweli yule bibi alikuja mpaka kule kijijini kwetu na alipita kwa kila mtu. Kumbe ndo alikuwa anatuaga. Baada ya wiki tukasikia kwamba amefariki.
Na alivyokunywa sumu akafa, watoto wake walilipokeaje?
Walipokea kama kawaida tu, wamepata msiba, mama yao kafa, lakini tulikuwa kila tukiwaambia, kwa sababu hata pale kwenye msiba watu walisikia wana ndugu, wakawa wanawaambia, hawakubali kabisa na hawakukubali kabisa kwamba mama yao kanywa sumu kwa ajili yao.
Mm.
Waliendelea kukataa kata kata, lakini wanakijiji wa kule waliokuwa wanaishi kule ndo walileta hayo malalamiko.
Du, na hisia hiyo familia ya kiboko. Na je, na baba mkwe?
Baba mkwe yeye kipindi naolewa, nisisemee uongo, nilimkuta alishafariki miaka mingi. Yeye sikumuona.
Mnaishi maisha gani wewe na mume wako?
Maisha kwa kweli tunayoishi ni maisha ya kulima tu. Nimemkuta ni mkulima, lakini vile vile sikumkuta kule kwao mliko tukuta kijijini. Nilimkuta akiwa Kisesa kipindi ananioa, na alikuwa hana mwelekeo wowote. Alikuwa anaishi kwenye mji ambao sio ndugu zake, kiasi kwamba huo undugu uliwekwa kama vile na baba yake, yaani kama vile urafiki. Sasa walivyokufa wakubwa wakubwa, wakawa wamewaachia sasa undugu watoto. Alikuwa anaishi na mabinti hawa wawili wa kwenye huo mji. Mmoja aliolewa akabaki huyu, na kipindi ananioa nilimkuta huyo binti. Tumekaa naye tukiheshimiana, tena tumeheshimiana kwa muda mrefu sana mpaka sasa hivi, hata akija tulikuwa tunasaidiana mambo mengi sana. Baada ya hapo nilimshawishi turudi kule kijijini kwao, alikataa. Tukakaa pale, baadaye mjomba wao na yule mabinti alikuwa anaishi Dar. Akaja, alikuwa ni mnywaji wa pombe sana, kwa sababu nilipeleleza sifa za pale zikashindwa kunifurahisha. Nikamwambia twende kijijini, akakataa. Alipokataa nikamwacha, nikasema kwa kuwa ni ndugu zake nisimwachanishe na ndugu zake.
Kunywa maziwa Neema.
Kweli tulifukuzwa saa 8 za usiku. Baada ya kufukuzwa hiyo saa 8, hatuna mwelekeo wowote, hatuna hata shilingi 100. Basi kesho yake kulivyokucha, yule baba alitutupia vyombo nje na kutufukuza kabisa muda huo. Hatuna hata mwelekeo wa kwamba tutaenda tukaanzeje mji, hatuna kitu chochote, hatuna hata kile kikombe. Basi ilibidi mimi niinuke niende kwa wale walionilea, kwa shangazi yake na baba mlezi. Nikaenda nikamwelezea, akawa amenipa hela ya kianzio, akanipa shilingi 2000. Baada ya hapo nikaja tena humo Mwanhalanga humo tulikokuwa tunaishi hapo Kisesa, kulikuwa na rafiki yangu naye nikamweleza, akawa amenipa 2000. Nikasema bora angalau. Ndio tukawa tumefanyeje? Tumeenda mpaka huko kwa mama yake. Tumefika huko kwa mama yake, tukamkuta mama yake hayupo, amepeleka mkaa.
Huyo mamake.
Mama yake mdogo.
Mm.
Sasa baadaye usiku akawa amefika. Alipofika muda wa saa 2 akapika chakula pale, Tukala, tumemaliza kula. Nilipomwelezea yule mama hakuona shida yoyote, alitupokea kama watoto wake. Kweli kesho yake kulivyokucha asubuhi, akatupa sehemu ya kung'oa miogo, tukang'oa udaga wa kuja kuanzia maisha. Tukang'oa, tulivyong'oa tukamenya, tukaacha tumevundika, tukamwambia utatutengenezea udaga tutaijia. Alikubali mama wa watu, tukaja mpaka Kisesa. Nimeazima na vyombo kwa marafiki zangu, kesho yake tukaenda kuanza mji. Tumeanza kule mji, hivyo hivyo kulala njaa, kushinda njaa, akawa akatafuta kibarua, akawa anaenda kufanya tu kazi kazi.
Hukutamani kurudi kule ulikokuwa unafanya kazi?
Hamna, sikutamani tena.
Uliendelea kumvumilia kwa sababu ulimpenda. Aha.
Basi hivyo hivyo tukawa tunalima, hivyo hivyo tunapata. Mungu akatujalia tukanunua punda mmoja. Tulivyonunua punda wa kwanza, baadaye kulikuwa na kondoo na mbuzi tena tulikuwa tumenunua kipindi hicho. Tukajitahidi tukanunua na kang'ombe. Zile ng'ombe tukaja tukabadilisha ile ng'ombe mmoja na kondoo zilikuwa mbili na mbuzi nne. Tukawa tumebadilisha tukapata tena punda wa pili. Ile punda akafanikiwa kuzaa na yule mwingine akazaa, wakawa wamefika punda wanne. Hivyo hivyo tukawa tunalima nyanya, mnalima hata shamba zima, anauza, anaenda kununua punda. Anasema kwa kuwa ni kitu cha kutumia nyumbani kitatusaidia baadaye. Haya, nikachukulia poa.
Punda mlikuwa mnazifanyia kazi gani?
Punda huwa zinafanya kazi ya kusomba mchanga, mchanga ya kujengea, kufyatulia.
Ambavyo mnakodishwa.
Tunakodishwa, tunaenda kufanya kazi hivyo hivyo. Basi akawa anaweka na yeye wa vibarua. Hivyo hivyo Mungu katujalia, tukaendelea kuwa tunanunua na ng'ombe, tukipata hela kwenye punda, mnanunua ng'ombe, mnalisha hivyo hivyo, zikinenepa, mnauza, mnanunua sehemu za bustani. Kweli sehemu za bustani nilikuwa nimenunua nzuri tu, tena nyingi, sehemu kubwa. Na mpaka juzi juzi tumesukuma ng'ombe watano, tukanunua sehemu ya bustani ya 1,200,000. Basi punda wakaendelea kuzaana. Kweli punda ambao tunao hapo ambao sio wa kwetu, yupo punda mmoja na ng'ombe mmoja.
Mnao wangapi nyie?
Ina maana tulikuwa tumefikisha punda 16. Tulikuwa tumefikisha kama punda 20, ila sababu zilikuwa zinapata matatizo zinakufa, na vingine vitoto vinavyozaliwa labda vinaenda na fisi, ndo tukawa tumepunguza zikafika punda 16.
Kutoka punda mmoja.
Basi ndo hivyo hivyo na ng'ombe tukawa tumeuza, tukawa tunanunua mashamba, saizi hatimaye zimebaki ng'ombe 3.
Neema, Neema, samani lakini mwanangu eti.
Ndio.
Sasa mna punda 16. Zinafanya kazi, zinazalisha.
Ndio.
Kwa nini hamkumpeleka mtoto kufanyiwa operation?
Ndio. Sasa nilikuwa kila nikimwambia mwenzangu yuko hivi hivi. Ilikuwa ni mwezi wa 5 alikuja baba mlezi kudai mahari. Neno alilorudishiwa aliambiwa kwamba na mtoto hakufanyiwa operation, naomba uniache mwaka huu sitaweza. Lakini alivyoondoka niliendelea kumsisitiza, nikamwambia wewe inatakiwa huyu mtoto agizo ulilolisema kwa baba litimie. Akawa anasema oh, ngoja nipige mawe kwanza nimjengee mke wangu mdogo, masuala mengine tutayafuatilia baadaye.
Alioa lini?
Ameoa saizi ana miezi kama 5.
Huyo mwanamke ana watoto?
Ana watoto 4.
Amezaa naye?
Hamna wa nje kabisa tofauti na yeye, hajazaa naye.
Kwa hiyo anataka mjengee.
Alikuwa anataka amjengee na mawe keshapiga.
Na mahari ameshamtolea.
Hamna, bado hajamtolea.
Sasa Neema, pole na misukosuko yote uliyoipata.
Asante.
Lakini hii yote ni Mungu alikuwa anataka kukuleta, kukusababisha ukutane na wazazi wako.
Ndio.
Hivi babako mzazi yuko wapi?
Babangu mzazi alishafariki.
Kwa hiyo ulikuwa na mama tu.
Nilikuwa na mama.
Uligunduaje kama huyu ni mamako na hakudanganya?
Mama kwa kweli niliishi naye nisiseme uongo. Ila sema mtoto unapokuwa kwa wazazi, ukikosea huwa hatutambui kwamba nimekosea. Ina maana ukipigwa unajua kwamba nimeteseka. Kweli nilimkosea mama yangu, alinipiga. Baada ya kunipiga mimi nikajua kaninyanyasa na niliamua kuondoka, kweli nilitoroka. Lakini mama yangu nilikuwa kwamba simjui, mimi nilikuwa namjua ila sema tumepotezana muda mrefu ndio maana kumbukumbu ilikuwa haimo.
Na sasa hivi ukimwangalia mamako unajisikiaje?
Yaani najisikia raha mno.
Alikuhadithia kama alienda mochari, alienda wapi kukutafuta?
Sana mpaka alizimia akaenda na kulazwa aliniambia.
Na wewe kadri ulivyokuwa unazidi kukua, ulikuwa ulishawahi kufikiria kumtafuta mama?
Baada ya kupata manyanyaso kwenye ndoa hivi juzi juzi, nilimwambia hata mume wangu kwamba ipo siku utanikuta sipo. Nimeamua sasa nitafute ndugu zangu. Sasa kilichokuwa kinanirudisha, nilikuwa najiuliza kwamba saa hizi niende mjini, nianzie wapi nimalizie wapi. Na walivyovumisha kwamba watu wanakatwa vichwa, kwa kweli niliona hasa hapa nitaenda nikamuulizie nani? Je, nikienda kufa? Ndio kilichokuwa kinanirudisha, lakini isingekuwa hivyo ningemtafuta mimi mwenyewe.
Kwa hiyo tangia umeanza kuishi na yule baba aliyekulea haukuwahi kupata shida yoyote ya kumkumbuka mamako?
Hamna kabisa, kwa sababu alinilea malezi mema na tulikuwa tunapendana sana, na mpaka nimepata mji yule baba hakusita kuja kwangu.
Na sasa hivi umeshamwambia yule baba kama umempata mama yako?
Ndiyo, na tulienda naye mpaka nyumbani pale na tukajieleza.
Mm-hmm.
Basi wakafahamiana, kweli walifurahi na wenyewe.
Kule kwa mume wako kuna mali zenu nyie wawili, si ndio?
Ndiyo.
Kuna nini na nini?
Kuna punda, kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna kondoo, kuna kuku, kuna mashamba, kuna majaruba.
Sasa jana ulishindwa kurudi kule kwa ajili ya matisho.
Ndiyo.
Unafikiria nini sasa?
Yaani mimi hapo cha kufanya ni kwenda tu kufuatilia mali zangu na wanangu, basi biashara itakuwa imeishia hapo.
Kwa nini unataka kumwacha mume wako na yeye unasema mmechuma mali, mmestruggle, mmeteseka, mmelala njaa, mmeshinda njaa. Leo kwa nini unataka kumwacha?
Huyu lazima nimwache kwa sababu vitendo alivyonitendea na ndugu zake sio vizuri. Sababu ni misaada mingi niliyoitoa pale, yeye hakumbuki mpaka amefikia kitendo cha kunifanyia hivyo. Sasa kama wamemfanyia mwanangu na mpaka leo kabisa wakawa wanathibitisha kwamba hata afe, mimi wamenibakiza nini kuniua? Ina maana hata mimi muda wowote, hata kama nikisema nirudi kule sasa hivi, hata kama kifo changu hatashiriki mume wangu, ndugu zake watashiriki. Ina maana wakishiriki ndugu zake ndio watakuwa wameshiriki na yeye
Pole sana. Na uliniambia nilivyokuja kule kijijini, uliniambia kuna watu walikuwa wanakuita msukule.
sana.
Kwa nini?
Walikuwa wanajua sina wazazi na nishawahi kupigiwa mwano barabarani natembea, naambiwa kwamba njooni muone msukule. Huwa hapa msukule, je, wangekuja wanaanzanga kuja kuangalia msukule. Wakanikuta ndo mimi. Niliwaambia msukule kwani unaweza ukaolewa, msukule unaweza ukazaa. Nikamwambia haya, Mungu yupo, ipo siku na mimi mtaniheshimu. Na kweli wameniheshimu.
Na nani alikupigia mwana?
Kuna binti mmoja niliwahi kumpiga huyo binti mpaka akaenda kunishtaki polisi. Na polisi walinifuata nyumbani hawakunikamata.
Ulikuwa wapi?
Nilikimbia.
Kwa nini wanakuita msukule?
Si walijua sina ndugu, walijua sina mama.
Na mawifi zako walikuwa wanashiriki kukuita msukule?
Sana, tena manyanyaso mengi sana. Na mpaka juzi juzi waliposikia kwamba mama kaja, Suzi kaenda na bibi yake, walidiriki kuongea kwamba huyo mtoto nimemuuza akachinjwe. Huyo sio mamangu, nimeenda kumnunua. Kwa mama anaweza kaenda kuchinja mtoto kama huyo.
Mama, yaani wewe umekuwa ni wakulia tu, wakulia tu maskini. Nini kinachokuumiza zaidi?
Kwanza ninaumia, mtoto ni huyo huyo mmoja.
Huna mtoto mwingine?
Sina mtoto mwingine, ndio mwanangu Neema wa kwanza na ndio mtoto wa pekee. Sawa. Kwa hiyo nimelia miaka yote, miaka 15. Sili, yani ni kila chakula ni basi tu kwa shida. Nikiona wanawake wana watoto, natamani ningekuwa mimi.
Kwa nini haukupata mtoto wa pili?
Naona. Nilikuwa nikibeba mimba zinatoka. Mpaka imefikia hatua hadi dakika hii mwanaume kanikimbia kwa sababu sizai. Umeona? Nikawa namlilia Mungu, Mungu, hivi kweli nilizaa mtoto Neema tena kwa shida. Nikikumbuka nilivyopata mateso kwa huyo mtoto, ndio maana huwa nalia sana. Nikamwambia Mungu, kama kweli uliamua kunipa huyu mtoto na kama yuko hai, Baba, ipo siku utanikutanisha naye. Na kama ashafariki, basi jina lako lihimidiwe, ni mapenzi yako. Ila nashukuru Mungu, kweli Mungu anajibu maombi. Baada ya kuingia kwenye maombi, nikawa nawahusisha wana maombi, sikuficha. Kila nilipokuwa naenda naambia jamani, mimi Hapa nilipo nina matatizo, nilipotewa na mtoto ni miaka 15 sasa, sijui yuko wapi. Na ndio mwanangu huyo huyo. Kwa kweli nashukuru makanisa wana maombi walibeba mzigo wangu, yaani waliubeba mzigo wangu kama wa kwao. Na kweli sikuamini siku niliyopigiwa simu kwamba mwanangu amepatikana. Mpaka dakika hii yani kweli ninamshukuru Mungu na sitomwacha Mungu.
Umesikia mateso ya mwanao aliyoyapata.
Nimeasikia na ndio maana naumia kiasi kwamba mwanangu anaitwa Msukule aliyekuwa mamake nipo. Mimi sikuzaa Msukule, nilizaa binadamu, lakini mwanangu anaitwa Msukule. Naumia sana.
Na pia Mama Neema, Neema tayari yuko mikononi mwako.
Ndio.
Sasa una mpango gani? Kwa sababu Neema tayari kule na watoto na bado ni mjamzito, mimba ya yule baba ambaye ameshtakiwa.
Ndio.
Una mpango gani?
Yaani kulingana na haya yani vitisho nilivyovisikia, Neema siwezi kumruhusu aende kule. Bado ninamhitaji mwanangu, namuhitaji sana. Sasa wale kule tayari hawana utu, hawamthamini huyu pamoja na watoto wake. Kwa nini nimrudishe kule? Nitaonekana mwenda wazimu? Siwezi kumwachia mwanangu aende kwa watu wale. Watu wale ni wanyama, hawana ubinadamu kabisa. Na kwa sababu gani nasema hawana ubinadamu? Wamediriki yani wanamkwaza mama yao mpaka anafikia hatua ya kunywa sumu. Je, mwanangu yule ni mama yao mzazi, leo mwanangu, unaona? Kwa hiyo yani hawana ubinadamu kabisa, siwezi.
Lakini kingine, Mama Neema, huyu mtoto anahitaji matibabu na matibabu yake sio lele mama kwa nilivyomuona, kwa sababu mtoto alivyoungua, ameungua tumbo lake lote limeshuka na mapaja yameshikana, haieleweki utu wake wa kike uko wapi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa haraka nilijaribu kuongea na daktari ambaye yeye ni daktari wa surgery, yani kutengeneza sehemu iliyoharibika.
Ndio.
Nikamwelezea tatizo lilivyo, akaniambia nimtumie na picha ya mtoto, nikamtumia picha ya mtoto kwenye tatizo, akaniambia tatizo lake linahitaji gharama.
Ndio. Ndio.
Sijui utafanyaje.
Yaani kwa hapo kusema kweli kabisa wa Mungu, mimi sina uwezo wa kumtibu huyu mtoto. Nashindwa hata kueleza. Nashindwa. Sina uwezo. Ila ninachokiomba Watanzania, Wasamaria, wazazi wanisaidie, wanishike mkono. Natamani na mimi mwanangu aitwe bibi kama mimi ninavyoitwa bibi. Naumia, sina uwezo, kifupi sina.
Neema, yule babake na huyu mtoto aliyeunguzwa ana uwezo wa kumsaidia mwanae?
Hapana.
Anafanya nini?
Ni mkulima tu na yeye.
Anajua kama mtoto wake alipata ile tatizo?
Anajua sana na nilimwagiza sikumuona hata uso wake, hata babu yake sikumuona.
Kwa hiyo hajawahi kumuona huyu mtoto.
Hajawahi kabisa, hata kama alimuona labda alimuona barabarani. Lakini
Na wakati umejifungua aliwahi kumuona?
hapana, nilimwagiza nikiwa hospitali hakuja kabisa hata kidogo.
Na hajui kama kuna mtoto wake huku?
Anajua kwamba ana mtoto wake, lakini wakati wa nilivyomwambia kwamba na ujauzito wako alikataa kata kata. Na nikamwambia je, wakileta? Akasema hamna, kwetu kuna geti kali, isiletwe mimba yoyote, la sivyo ukileta tukikutana njiani mimi na wewe. Kweli hiyo mimba haikupelekwa.
Pole sana Neema. Umepitia misukosuko mingi sana. Na mpaka leo bado unapitia misukosuko mingi sana. Kuna nini umejifunza hapo?
Yaani hapo ni mengi niliyojifunza, ni mengi sana. Kwanza naumia, nashindwa hata niongee nini, nashindwa hata nieleze nini Watanzania wenzangu. Ila ninachokiomba wanaume wa makini kunyanyasa wanawake. Kweli nimenyanyasika sana, nimelimishwa kama punda, unabeba mimba mpaka wakati wa kuumwa uchungu, unalima wewe ni kulima. Kwa kweli naumia, naumia sana vitendo nilivyokuwa nafanyiwa, naumia. Ninachokihangaikia kinaliwa na watu wengine.
Mume wangu akienda sentani ni kununulia watu. Kama ni soda makireti ya bia anatenga. Nyumbani mnakula ugali na dagaa, tena dagaa weupe. Mungu amsaidie. Mungu amsaidie kwa hilo. Hata kama atapata mwanamke mwingine amnyanyase hivyo, basi Mungu atakuwa anamwangalia.
Na sasa mmekuja kunieleza. Na ikitokea sasa huyu mume wako kesi ikaisha, akarudi anataka watoto wake, utafanyaje?
Siwezi nikampa watoto, labda watolee mahali. Siwezi. Wale ni wanangu. Nimewakuza katika shida. Nikizaa watoto hanunuliagi nguo, ni mimi kama mimi. Nikibeba mimba sinunuliwi nguo. Ulime wewe, uuze vitu ulivyolima, ndio uende ukanunue nguo. Ndio nije nimpe watoto, hilo haiwezekani. Atanifikisha popote pale simpi watoto. Hiyo haiwezekani.
Watoto hujaenda kuwachukua bado, una mtoto mmoja tu ambao wako kule wamebaki watoto watatu. Una uhakika ukienda kule utapewa watoto wako?
Watoto nitachukua tu.
Utawachukuaje?
Tena nikawachukue mikononi mwa sheria. Ina maana kule sitaenda peke yangu.
Watoto wana umri gani wale?
Kuna mmoja na miaka 6, mwingine 4, mwingine mwaka na nusu.
Wana mwaka na nusu ambaye ni mdogo.
Ndio.
Pole sana Neema.
Asante.
Kuna wadau wanakuangalia ambao ni Watanzania na ambao sio Watanzania, walioko nje na walioko ndani. Una shida nyingi. Nikiangalia ninatamani ningekuwa na uwezo, wakati mtoto anasubiri kufanyiwa operation nikakutafutia kazi ya kufanya. Unaweza kufanya biashara yoyote?
Naweza.
Unaweza kufanya biashara gani?
Yoyote ile.
Natamani ningekuwa na uwezo nikakupa mtaji ukaenda kufanya biashara, ukasahau yale yote yaliyopita kwanza. Na hata kama nikuja kurudiana na mume wako, urudiane na mume wako ukiwa umeshajitambua. Unawaambia nini Watanzania, Neema?
Kwa kweli hapo cha kusema, naomba tu Watanzania wenzangu na wote kwa ujumla, jamii kwa ujumla, mnaoniangalia na mnaonisikiliza, naombeni msaada kutoka kwenu. Nateseka mimi, naombeni msaada kutoka kwenu, mnisaidie watoto wangu wakae katika mazingira mazuri, na mwanangu pia. Namwombea sana huyu mtoto, naomba sana kwa machungu, ambaye ananisikiliza na ambaye ananiona, ambaye alishawahi kuzaa anajua uchungu yoyote yule, naomba anisaidie kwa hili. Kwa kweli ni jambo zito sana, siliwezi peke yangu. Naumia sana ninapomwona mtoto wangu yuko hivyo. Sikupenda, ila basi tu ni mapenzi ya binadamu, kwa kuwa alipenda hivyo. Naomba Watanzania wanisaidie, si Watanzania tu, jamii kwa ujumla. Kweli naumia.
Mtazamaji unayefuatilia makala hii, kidogo tumekuwa na huzuni wote kwa sababu mama analia, binti analia. Kwa hiyo na mimi ni binadamu, tunaambiwa mwanaharakati usimwonyeshe mwenye shida kama umeumia, lakini kuna wakati ninashindwa kama binadamu. Ninaomba tusaidie kuhusiana na hili. Nitaendelea kuwaletea kinachojiri kwa maisha ya mtoto huyu ambaye ameathirika sehemu kubwa ya mwili wake. Hawezi kupiga hatua, anatembea anainama, anatembea kwa tabu kama ulivyomsikia mamake akiongea. Lakini zaidi, dada huyu anatakiwa kujifungua muda wowote na mimba yake bado una mimba ya miezi mingapi sasa hivi Neema?
Miezi 5, nimeanza wa 6.
Atahitaji kujifungua muda wowote. Lakini je, ataleaje mtoto? Mami, wewe unafanya kazi gani?
Niko kwenye kampuni ya ulinzi na kama unavyojua makampuni, mishahara yao ni ya chini sana.
Unalinda?
Ndio.
Unalinda wapi?
Kampuni yangu inaitwa Nyamongo.
Ndio unapofanyia kazi. Na mishahara yenu mnalipwa kiasi gani?
100,000 tu.
Kwa hiyo 100,000 itakusaidiaje na familia kubwa unayoenda kuwa nayo hii?
Hivyo hivyo nitafanyaje? Sina jinsi. Ndivyo ilivyo, nitafanyaje? Mara tunaweza tukacheleweshwa mishahara, mnamaliza hata miezi 4 mjapokea mshahara. Kwa hiyo naishi maisha ya kuungaunga hivyo hivyo.
Nikuulize mama Neema.
Ndio.
Mimi sijui niseme nini. Mimi najiita daraja tu.
Ndio.
Ili lenu nalichukua nalivusha kwenye daraja na wapelekea Watanzania, napelekea wadau mbalimbali walioko Omani, walioko nchini kokote, nchi yoyote, ili mradi tu wawe wanaona.
Ndio. Sawa.
Na kuna watu kweli ambao wana mioyo ya kusaidia.
Ndio.
Wakikusaidia wewe na mtoto wako, unaweza ukajisimamia kufanya biashara?
Ninaweza sana.
Unaweza kufanya biashara gani?
Biashara yoyote ile sichagui.
Na mtaji unaweza ukapata mtaji wa kiasi gani?
Hapana, siwezi kuchagua kwa sababu kitakachopatikana hicho hicho nitaanzia na mwanangu na wajukuu zangu.
Kwa hiyo hapa yeye Mwenyezi Mungu, tupiganie kwanza maisha yenu, tupiganie mtoto afanyiwe upasuaji, tupiganie kipi? Cha mwanzo tukimbie na kipi, Mama Neema?
Kwa kweli, cha kwanza kabisa mtoto. Mtoto nikimwangalia alivyo, kwanza nikianza kumuosha mi mwenyewe inafikia hatua mpaka naogopa hadi kumshika hizi sehemu. Yaani kwa ufupi simshiki tumbo na sehemu ya majeraha, naogopa, nahisi kama ninamuumiza. Leo nikisema tuanzie mtaji, nitakuwa mimi ni mbinafsi. Kwanza mtoto anapata shida sana. Nitafurahi sana endapo nikiona mjukuu wangu angalau kidogo hizi nyama zimeachana.
Mdau na wadau mnaotutizama, kama tunavyojiita Nitetee Foundation ni daraja tu, na tunawashukuru sana mnaotufuatilia, hamjawahi kutuacha. Mmekuwa mkisaidiana nasi bega kwa bega, mmekuwa mkichukua haya tunayokutana nayo, tunasaidiana kuyatatua. Nina imani kabisa tutakwenda kusaidiana kutatua tatizo la mtoto huyu ambaye anatakiwa kwenda kufanyiwa upasuaji. Kama ulivyomsikia bibi ameongea kwa uchungu kabisa, anatamani mwanaye aitwe bibi kama yalivyoitwa bibi. Tusiposhughulika na kumhangaikia mtoto huyu, hatoweza kuitwa bibi. Mimi nimeona, ninaongea maneno haya kwa kile ambacho nimekiona. Ninashukuru Mungu, duniani wamezaliwa madaktari ambao wana uwezo wa kufanya kilichopotea au kilichoharibika kabisa kikarudi. Nina imani hiyo kwa sababu mtoto huyu anapata haja ndogo kawaida, japo sehemu zake hazipo kabisa. Naomba tuendelee kufuatilia makala hii ya Nitetee Sauti ya Mnyonge. Mimi ni Flora Lauwo. Huu ni uji ambao unatengenezwa kwa mimea, mboga mboga, lakini kilichoko humu ndani ni mahindi lishe pamoja na mbegu za maboga, mbegu za maparachichi, mbegu za mlonge, majani ya mlonge. Yaani ni vile vitu ambavyo ni mamboga, nikisema mboga za kula zile ambazo nyingine ni tiba. Kwa watoto, mtoto kama hapendi kula unamsaidia. Lakini pia kama mtoto ana shida 1, 2, 3 pia unamsaidia. Lakini kwa watu wazima, kama una mgonjwa ambaye hapendi kula, lakini pia mgonjwa ambaye virutubisho vyake vimepungua, akinywa uji huu anapata virutubisho. Lakini zaidi pia kwa kina baba. Kina baba unajua wengi wamekosa nguvu zao za asili sana. Hii ni kutokana na kwamba wanakula mafuta mafuta, wanakula vitu ambavyo sio vile vya kianalogi. Wengi siku hizi wanakula vitu vya kidigitali, kwa hiyo wanapoteza zile nguvu zao za asili. Lakini kwetu sisi kina mama pia uji unasaidia sana kurudisha homoni zako ambazo zimeshuka, homoni zako ambazo zimepotea. Kuna vitu vingi ambavyo viko kwenye huu uji.
Mara mwisho kupima damu alikuwa na damu 7, lakini baada ya kunywa uji nimempeleka sasa na damu 10. Wameniambia ni damu nzuri japo haijaongezeka sana, lakini wameniambia niendelee kumpa kwa sababu alikuwa amenishauri kwamba niwe nampa maini, nyama nyekundu na samaki. Lakini huu uji sio kwamba umemsaidia mwanangu peke yake. Baada ya kusoma mimi pia nikagundua kwamba unasaidia kurudisha hedhi ambazo imevurugika. Kwa hiyo nami nikawa nakunywa ule uji na mtoto. Sasa hivi siku zangu zimerudi kawaida, na baada ya kupata kwamba kumuona mwanangu anatembea ghafla.